Na hivyo vyombo basi kutwa nzima mnaviweka hapa uwanjani.
Alafu mama nimesahau kuambia, alafu mimi nahitaji hela ya tuition.
Mama analeta kesho.
Umeambiwa leo nisipende na nisiende.
Ah, bwana nenda bwana, mimi nitakuja bwana. Ah, na walimu nao.
Sasa kule shuleni nitapigwa na mwalimu, nitafukuzwa.
Nikwambiaje mwalimu mimi ananijua.
Twende nayo.
Nimeshakwambia uende. Ah. Neema, unaniharibia tu mwenyewe naimba hapa, mara mama nini? Toa bwana hivyo vyombo. Ni kwa neema. Ni kwa neema tu. Haraka niondoke zangu. Ah. Marahaba, hujambo? Nzuri.
Mama vipi? Umepata ule mzigo mama, muda umeenda sana.
Si nilikwambia mimi univumilie.
Na mamangu.
We, nimekwambia univumilie huo mwezi.
Sasa mbona unakuwa mkali? Pesa yangu hapo unakuwa mkali.
Ukiruka mwiko.
Mimi nadai pesa yangu unakuwa mkali eti we, nataka pesa yangu.
Wewe mtoto samahani.
Mwezi umepita. Huu mwezi wa pili, alafu unakuwa mkali. Nataka pesa yangu. Mimi mwenyewe nadhani nakuchukua kule kule.
Nimekwambiaje nitakupa bwana wewe, mbona utakunijazia hizo? Nimeshakwambia nitakupa. Makelele ya nini? Unamfaidisha nani? Eh? Nenda.
Ya haki yako ukiongea unaonekana unapiga kelele. Haya, niahidi tena mara nyingine ili ndio mama nakuja kuchukua hii pesa.
Njoo mwezi wa 10 bwana, huo mwambia mwanangu.
Mimi nimeshakusikiliza, mimi naenda.
Karibu. Marhaba. Tumemaliziana vipi? Nimekwambia njoo mwezi wa 11. Sasa mwezi wa 11 umeshafika.
Mama, miezi mingapi imepita mpaka sasa hivi pesa yangu unayo?
Nilikwambia mwenzie nilikuwa na ngoma ya mtoto wa dada yangu.
Wewe unamdai?
Hebu nenda bwana.
Ndiyo, miezi 6 mpaka sasa hivi namdai pesa yangu.
Mwenzangu haka. Maana naona yuko kaingereza kana unaweza ukamgawia.
Sasa nimekwambiaje? Huu sasa umbea. Wewe tumeshaongea. Sasa hapa nyumbani bado unaganda nini?
Mama, mi nachotaka pesa yangu mama.
Sisi
Mambo ya ngoma pesa yangu.
Nenda
wafanya biashara tukikutana, ukiona mtu unamdai na unasimama, unaweza kupata chochote kitu mama. Sasa umeficha ficha huko ndani.
bwana, hebu nenda bwana. Ehe mwana.
Mama, mi naomba pesa yangu.
Wewe nimeshakwambia mwezi wa 11.
Hodi jamani.
Mama, miezi mingapi imepita mama nakudai pesa yangu?
Mwanangu. Nikwambie kitu mwanangu. Nikwambie mimi nilienda kwenye ngoma ya mtoto wa dada yangu. Kitu gani?
Sasa mama, hiyo ngoma inahusiana nini na pesa yangu?
Hebu ongea taratibu mwanangu.
Inahusiana nini na pesa yangu mama? Mi naomba pesa yangu.
Mbona unapa
Mama, kilicholeta hapa ni pesa yangu. Maana nakusalimia unielewi, si unisikii. Pesa yangu inakuwaje na nimeja kuchukua hivyo?
hata hujanisalimia.
Na ije hapa.
Lakini nikwambie kitu. Mimi nilikwambia njoo wa 11 mwanangu.
Wa 11 tena mtoto wangu anaumwa.
Mwenzio mamangu mzazi anaumwa hoi hoi huko
Mpaka mwezi wa 11. Kweli jamani, ndio ustaarabu wa mamangu.
mwanangu. Mimi sijakataa. Mimi sijakataa. Ila nimekwambiaje njoo wa 12 mwanangu.
Kwa hiyo watu nao wanakudai.
Kwani mimi mara ya kwanza kukopa kwako?
Jamani, habari za sasa hivi? Ukiniona tu ndio unaingia ndani unachomoa unalipa naondoka. Maana leo najua naondoka na chochote kitu.
Jamani, kila mtu kaja kwa muda wake. Sasa kujazana hivi inakuwaje? Ndio muonekane mnanidai mimi. Mbona mimi mlipaji mzuri tu, wasiwasi yenu tu wanangu.
Yaani mimi usigonge, nataka hela yangu.
Ndio basi mwanangu tuongee. Bwana hebu njoo.
Na mimi mwanangu ndo kama hivi anaumwa jamani, mama sio inakuwaje?
Sasa niwaambie kitu wanangu. Mimi nimeshasema mimi sina hela.
Leo hamna kuondoka hapa mpaka mpewe hela. Yaani hapa hakuna kuondoka mpaka upewe pesa yako.
Yaani mwenyewe. Yaani hapa siondoke mpaka nione kimeeleweka. Yaani nimetoka zangu huko mpaka huko afu nakuja zaidi ya watu watatu wanne wote wanamdai, hata sitoki.
Lazima kieleweke hapa, tusikubali. Mimi mtoto wangu anaumwa tena na mama yake mzazi anaumwa.
Oh, ya usiondoke. Tujue kinachoendelea.
Sikubali kabisa leo. Hata si mtu bebe.
Yaani mimi leo sitaondoka bila pesa ise. Yaani mimi ndo mchaga. Yaani leo naondoka na TV au deki. Yaani sitacheza na wewe kabisa.
Basi ngoja kwanza, kuna watu hapa naongea nao. Sasa hivi nitapanda gari, tutakutana huko Muhimbili. Jamani. Haya jamani, ngoja ni kwanza.
Mama, shikamoo.
Mwanangu, si nilikwambia uje nani jana mbona ukuja sasa?
Mama, jana nilichelewa kufika huku.
Sasa unafikiri hela mtu utaiweka ndani hapa? Unaona eh? Yaani nina mtoto wa dada yangu mkubwa anaumwa hoi hoi, yuko Muhimbili.
Toa simu hiyo. Toa simu sikioni hilo. Homa linakuja baada ya kuja kudaiwa. Homa inakuja baada ya kuja kudaiwa.
Ndio nakuja bwana.
Yaani mimi leo jamani niwaambieni kitu. Mimi leo siondoki hapa.
Yaani patachimbika, nalala nje, naingia ndani, nachukua chochote.
Tunaenda huko huko tukamwone mgonjwa.
Simuogopi mjumbe, simuogopi kijumbe gani, simuogopi mtu yoyote. Yaani mimi nazama ndani, leo naondoka na chochote kitu.
Mimi leo nimekuja nimejia hela yangu. Kwa hiyo leo siondoki bila kupata hela yangu.
Sasa nikwambie kitu. Mtu anakwambia hana hela. Sasa hata ukikaa kuanzia saa hizi asubuhi, mchana kote, jioni kote unamkomoa nani?
Mama, fanya mpango, mtoto anazidi kuzidiwa hapa. Naomba hiyo hela mimi niende.
Mimi nikwambiaje?
Kama vipi nipe simu hiyo mimi nikamate chochote kitu huko jamani.
Niwaambie kitu. Hiyo usije kakubagua bure.
Mama, kuna mtu kanipigia simu, samahani, naomba nisaidie simu yako nimpigie mara moja.
Hiyo simu yani hiyo simu haitoki.
Naomba tu nisaidie. Na bahati yako ume
Haitoki. Mimi naye mbona mjanja vile vile.
Mimi niwaambie kitu, niwaambieni kitu.
Sasa niwaambie kitu kwa kuwa ikashafika huko.
Mimi leo siondoki bila pesa yangu.
Mimi nazama ndani. Lolote siogopi, nachukua chochote na sepa.
Na Asha naye ikashafika.
Hiyo ndo la msingi jamani.
Naingia ndani.
Mimi sasa hivi nakuja.
Mwenyewe.
Naingia ndani kuchukua kitanda.
Kuna watu wananizingua hapa.
Shoga mimi kwa binafsi mimi namtakia tu Mungu ape.
Mimi nakichia na TV, naenda na TV kabisa.
Niwaambie kitu wenzangu. Nimekutanika hapa, si ndio? Mnidai mimi. Sasa mimi niwaambieni, bora muondoke. Yaani hapa nilivyo hapo, naondoka zangu naenda Muhimbili kuna mgonjwa.
Huko ndani kwenyewe hamna kitu hata cha thamani cha kubeba. Mimi nabeba hizi
Wewe beba tu.
hata soda.
Beba tu.
Jamani uko ndani hadi unajua kweupe.
Yaani huyu naye ana hata haya uone.
Huko ndani hamna hata kitu.
Kudaiwa gani huko?
Kweupe. Nilijua kuna deki. Shoga yangu nenda kuna vitenge vya watu kajiambulie.
Nendeni tu. Mtaona aibu wenyewe majirani.
Shoga yangu ndio mnakubeba hivyo.
Ah, mama.
Ah, mimi kwa kweli uongo dhambi nakuachia tu.
Mama, wewe si umeniambia mwezi wa 11. Mimi naingia ndani kuchukua vitu.
Nenda tu, nenda tu.
Hiyo hela unaniambia mama nakuja kuchukua vitu vyangu.
Mama.
Yaani bora Mungu
Hela yangu.
Mama, sikiliza.
Yaani ameisha kwa ajili ya hivyo vitu vya ndani eti vindoo.
Mama.
Mimi ndoo ya 1000 ya 500 si nitaenda kununua tu.
Tushamalizana.
Mama sikiliza.
Nenda bora Mungu nenda.
Tushamalizana mama. Kwa heri.
Mimi kesho naijia hela yangu hapa. Kesho asubuhi mapema mimi naijia hela yangu. Nakuja kuchukua kwanza, leta na ufagio.
Chukua tu, nenda.
Mimi nakwambia hivi mamangu, mimi sichukui chochote. Mimi nakuachia kama utani basi.
Wewe, yaani Mungu akusaidie.
Yaani sitochukua chochote.
Wenzio wale hawajielewi, eti wanabeba kindoo cha 500 kimesha payuka payuka, ndoo ya 1000 ya 2000.
Haya, baki na shida zako. Ukinikumbuka haya, usiponikumbuka basi.
Atajijua wewe. Mimi wataniweza eh? Sijui walipanga, wamekusanyika wote eti uwanjani kwangu, walifikiria mimi naogopa. Sasa mbona watapata tabu? Watakuja hapa kila siku na hela yao hawapati ng'o. Yaani nitampa yule aliyokuwa na nidhamu. Yaani ndio nitampa. Lakini wale wengine waabulie vile vile vindoo vya 1000, alafu vindoo vyenyewe vimepayuka. Na wanijui mimi mama wa Kipogoro eh? Na bado pesa zao nimechukua nyingi na kunifanya hawanifanyi chochote. Mjini hapa shule ndugu yangu. We, bali niondoke zangu mimi wataishiaga hivi.